Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo ikiwa ni Ijumaa yetu ya pili, kichwa chake cha habari kinatuambia Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Tangia Ijumaa iliyopita na leo tena ikiwa ni Ijumaa ya pili, bado ninaendelea kutaja, kuzungumzia, kusisitiza pungufu moja kubwa sana katika mapungufu yetu sisi Waislamu wa sasa, nami nikiwa miongoni mwao kama sio wa kwanza wao. Katika lipi ambalo hatuwawezi wasiokuwa Waislamu? Jawabu ni kwamba fi qadhiyati al-infaqi fi ad-dini wa badhli al-mali fi sabilillah, hakika na bila ya shaka hatuwawezi wasiokuwa Waislamu katika masala mazima ya kutoa, masala mazima ya kutoa mali zetu katika kusukuma gurudumu la dini yetu, katika kupigania dini yetu. Hatuko tayari sisi kujitoa kimali katika kupigania dini yetu. Na leo kwa mara nyingine ninakariri na nitaendelea kukariri mara kwa mara, tena kwa kurudia rudia, ya kwamba sisi Waislamu kwanza dini yetu ni dini ya haki kabisa, ndiyo dini teule mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dini zote zilizokuwa kinyume cha Uislamu, zilizokuwa kinyume na Uislamu ni dini feki kabisa. Lakini cha kushangaza sisi hatuwawezi na hatuwezi kuwafikia wala kuwapata wasiokuwa Waislamu katika kujenga dini yetu kwa mali zetu. Kwanza hatuko tayari kupambania dini yetu kwa mali zetu, hatuko tayari kutoa mali zetu, kutoa tunavyovimiliki kwa ajili ya kuupa Uislamu utukufu na kuwapa Waislamu utukufu. Hatuko tayari sisi. Na kila mmoja wetu, kuanzia wafanyabiashara wakubwa mpaka wadogo wadogo mpaka watu wa kawaida, kila mmoja anajivua katika dhima na katika masulia na katika lawama. Wengi wetu tukisikia Allah anasema piganieni dini yake kwa mali zenu kwanza, kisha nafsi zenu, wengi tunajitoa, tunasema hizi ni aya za matajiri fulani na fulani. Sikiliza sasa kisa cha uhakika kabisa, kisa ambacho kimetokea mwaka juzi, mwaka 2022, hapa hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, Kimara Mwisho. Kisa ambacho nimepata kuhadithiwa na mtu ninayemwamini ambaye ni Alhaj Uthman. Amenihadithia ya kuwa ana rafiki yake ni askofu mkuu katika makanisa fulani, makao makuu yake yapo hapa Kimara Mwisho. Alipata kumtembelea askofu yule moja ya Jumapili. Alipokuwa naye ofisini kwake, Alhaji Uthman ananiambia, wakatokea watu wanamwarifu baba askofu mkuu, hii ni misa ya mwisho Ndio zamu yako ili uje uongoze misa ya mwisho. Akamwambia twende. Alhaji anasema nilipigilia suti kama wao kwa sababu niliogopa kuleta taharuki kanisani nikiwa nimevaa kanzu, na ofisi ya askofu imo ndani ya viwanja vya kanisa. Anasema walipoingia kanisani, akasimama akawasalimia watu wake na akawaambia, kabla ya kuanza na misa ya mwisho, nina rafiki yangu nataka niwatambulishe. Huyu ni Muislamu tena Alhaj. Akasimama akapunga mkono akasema ni Muislamu huyu, na Uislamu haukatazi asiyekuwa Muislamu kuingia kanisani ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. Askofu anamwambia Alhaji Uthman, twende nikakuonyeshe tofauti baina ya Waislamu na Wakristo. Alipoanza kuhubiri akaendesha misa yake, ikafika pahala alipokuwa mwisho mwisho, akawaambia watu wake, mimi baba askofu ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, nashukuru muumini fulani, hebu simama. Kasimama, sema amepatia kiwanja kikubwa na kizuri Kigamboni, nimekwisha anza ujenzi, nimeshauriwa kwa nafasi yangu na aina ya wageni wanaonitembelea nijenge nyumba ya ghorofa. Msingi umekwisha anza ili tuweze kufunika jamvi ya msingi. Leo ninahitaji, huku ameshika bahasha 17 mkononi, ninahitaji majemedali 17 wenye milioni milioni wajitokeze, niwape hizi wiki ijayo, Jumapili ijayo waniletee milioni 17. Alhaji anasema nikawa niko makini kweli kweli, tahamaki wamesimama na kuja mbele yake watu 21. Ajabu namna wanavyopenda kutoa katika dini yao, namna wanavyopenda kusupport dini yao, namna wanavyoheshimu na kuwasikiliza viongozi wao. Yeye watu 17, ngoma watu 21 wamefunga mstari. Akaanza kutoa bahasha ya kwanza, Bwana akubariki sana. Akamshika mkono, akamshika kichwa, akampa. Akatoa ya pili, akatoa hivyo hivyo mpaka bahasha ya 17, wamesalia watu wanne. Akawaambia, nyinyi Bwana awabariki sana, bakini na sadaka zenu, hakika kanisa inahitaji mengi, bakini nazo kama akiba, iko siku mtaitoa kwa njia ya Bwana. Nani katika nyinyi ana uwezo wa kutoa milioni 1? Tuseme Ijumaa ya leo tunahitaji milioni 2 tu, majemedali wawili, subutu yake. Na si kwamba hamuna, mnazo. Kwani wenzenu kwenye sayari gani? Si ardhi hii hii ya Dar es Salaam? Maisha si ndo hayo hayo? Si tunakutana kwenye pirika? Kipi kimewafanya wao wana moyo wa kutoa, sisi hatuna moyo wa kutoa? Sisi ni madhaifu wa imani, sisi ni hatuna yakini, sisi hatuko tayari kupigania dini yetu kwa mali zetu. Cha kushangaza, milioni 17 sio za kujenga kanisa, ni za kumjengea nyumba bwana askofu, si bwana si baba. Nyinyi atokee imamu tu, sina gari, nisaidieni, matusi yatakayotoka. Unatufanya sisi mtonga mterezo. Jamani, eti Mnunulie gari, si wenyewe tuna magari, wenzetu huko washavuka siku nyingi. Waislamu, kisa kilikuwa ni hivyo. Milioni 17 wiki iliyokuja wiki iliyofuata imefika, na mambo yake ni supa na nyumba yake imekwisha simama mwaka 2002. Njoo sasa kwa Waislamu, vyuma standardi, maboltenati, mabakhili wakubwa katika dini yao. Wengi ni wataalamu wa kuhonga. Wafanyabiashara wangapi wako tayari kuwasaidia wanawake warembo, kisa ya urembo wao, uzuri wao. Anakuja mwanamke wa Kiislamu choka mbaya, pangu pakavutia mchuzi na jalbabu yake ofisini au getini, akamtimua akampa buku ikizidi shilingi 5,000, lakini apigiwe na wale mastaa maactress wa Bongo Flava, atamwaga vibaya sana. Unatafuta nini kwake wakati wewe una mke? Unatafuta nini kwake? Madongo na yatupa gizani kwa ajili ya Allah na mtume wake, na yule ambaye tamgonga ndo huyo huyo mwenye tabia hizo. Ibada ngumu kuliko ibada zote kwa Waislamu wa sasa ni ibada ya kutoa, na ndio maana hatujaelimika katika suala zima la utoaji wa sadaka na zaka kama tulivyohamasika katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Njoo nikupeleke katika kitabu kilicho zaidi ya shule, kitabu cha haki, kitabu kilichokuwa sahihi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Suratul Baqara, sura ya pili, aya nambari 268. Allah anasema tatizo ni nini ya Rab? Tatizo ni nini ya Rab? Kwa nini Waislamu wa zama hizi ni vyuma, wanachungulia pesa zao na mali zao, hawana ihsan, hawana wema, hawana shukrani kwako uliowapa pesa tele chungu nzima, kisha kuweka fungu maalumu kwa ajili ya dini yako hawa tayari. Qur'ani inasema shaitanu yaidukumul faqra, huyo ni shetani anakutieni hofu, anawatia hofu juu ya ufakiri. Anakwambia ukitoa ndugu yangu utafilisika. Mambo ya dini ni mengi, ukifungua mlango hawa mashekhe hawana haya. Leo huyu umemjengea msikiti, wataambiana kesho atakuja mwingine na projekti yake ya kidini. Usifanye hivyo babu, utafilisika. Lakini katika kuspend wewe mwenyewe, katika kubadilisha fenicha za nyumbani kwako mwaka hadi mwaka, katika kubadilisha magari. Leo mfanya biashara wa Kiislamu ana gari la milioni 400, msikiti wa milioni 30 hajawahi kujenga maisha yake, na uwezo unamruhusu kufanya hivyo. Ubakhili huo, na leo nitakupigeni na nondo za Kiquran namna ubakhili ulivyokuwa una madhara makubwa katika dini. Allah anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakutieni hofu juu ya ufakiri, juu ya kufilisika. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, ili hali Allah anakuahidini msamaha na fadhila kemkem, fadhila kede kede kutoka kwake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa, tajiri mkubwa asiyefilisika na mwenye ujuzi wa hali ya juu. Njoo sasa, ewe bakhili, ewe chuma, ewe boltenati, njoo msikilize muumba wako, mtoa riziki zako, mlezi wako, Na Mola wako anavyokwambia katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 180, Allah anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, na wala wasije wakadhani wale wanaofanya ubakhili juu ya yale aliyowapa Allah kutokana na fadhila zake, kufanya kwao ubakhili huo ni kheri kwao, wasije wakadhani hivyo. Kumbe ni nini ya Allah? Bal huwa sharrun lahum, bali kuzichungulia kwao, uvyuma wao, ubakhili wao juu ya yale aliyowapa Allah ni shari kwao, ni shari kwao. Kama hilo halitoshi, sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watakuja kufungwa kongwa za yale walioyafanyia ubakhili siku ya Kiyama. Nini maana yake? Maana yake mali zao zitakusanywa, tena yao zao, pesa zao, majumba yao, uwekezaji wao, magari yao, kila wanavyovimiliki, Allah anasema atavileta siku ya Kiyama, atawafunga nazo shingoni, shingo lime anaburuza mali yake imeshindwa kumsaidia siku ya Kiyama. Ameitumia kwa upuuzi mwingi sana, akashindwa kuitumia kwa ajili ya Allah. Habari ndio hiyo. Kila unachomiliki ukakataa kutoa fi sabilillah, katika njia ya Allah, vitaletwa vyote umefungwa nazo katika shingo yako. Niambie, shingo itapinda kiasi gani kama siyo kuvunjika? Alimamu Nasai anapokea hadithi sahihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hadithi nambari 5462. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akiuogopa ubakhili, alikuwa akimwomba Allah kuonyesha kwamba ubakhili ni maradhi, ni ugonjwa sugu, kuonyesha kwamba ubakhili ni jambo baya sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kusoma, kusema, kuomba dua hii ifuatayo. Alisema, Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli, ewe Allah, ninakuomba unikinge na ubakhili. Na tathmini yaonyesha nyinyi Waislamu, kila Allah anapowaongezea riziki ndio mnakuwa vyuma zaidi. Mtu kama na kipato cha kati kwa kati, masha Allah, barakallah, alikuwa akitoa sana. Ghafla kila anapozidi kupanda kimali, kiutajiri, anakuwa chuma kweli kweli. Tathmini yaonyesha hivyo, na Allah ajua hivyo, na Allah si mjinga, anakuongezea na anajua tabia yako ilivyo, anakuchora na anakutazama, na akhera anakusubiri kwa hamu zote. Al-Baqara tena aya nambari 254, Allah anatoa wito kwa Waislamu wajiepushe na ubakhili, wajitahidi watoe katika vile alivyowaruzuku. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vile tulivyowaruzuku. Piga mstari hapa, toeni katika vile tulivyowaruzuku. Hukupata kwa ujanja wako, na kama umerithi Wako mzazi pia hakupata kwa ujanja wake. Allah anasema ni yeye aliyekupeni, yeye aliyewaruzuku mali mulizo nazo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyowaruzuku, katika vile nilivyokupeni mimi. Min qabli an yatiya yaumun, kabla ya kuwafikia siku, kabla ya kuwajia siku, kabla ya kuja siku, la bai'un fihi wala khullatun wala shafaa, kabla ya kuja siku ambayo hakuna biashara tena ndani yake, hakuna urafiki tena ndani yake, wala hakuna maombezi ndani yake, utetezi wa aina yoyote ile. Kama hili alikutoshi wewe Bolton Nut, chuma standadi, bakhili kuliko mabakhili wote, Allah amekupa kisha hutaki kutoa katika njia yake. Unaona maendeleo ya dini yako yanavyosuasua. Misikiti mingapi umeona ina hali mbaya, umeshindwa kujitoa ukafanya walau kwa siri. Kazi yako unaswali katika msikiti kapeti na miaka zaidi ya 40, ukitoka pale unakwenda mafua. Kwa nini usinunue zulia jipya ukawapelekea? Na Allah amekupa wewe. Allah anasema sasa katika sura ya 9, Suratu Tauba, aya nambari 34 35. Suratu Tauba kwa taarifa yako inafahamika kwa jina lifuatalo. Jina gani? Linaitwaje? Na kwa nini linaitwa hivyo? Na Allah kasemaje katika sura hii ya At-Tauba? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.